Kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa muda mrefu na washapata zawadi na serikali, na sio mtu binafsi, ashapata zawadi ya gari na serikali. Nazungumzia nilikuwa msimu wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rest in peace. Na leo tupo tunafanya interview kujua mawili matatu, alikuwa wapi, anafanya nini, na leo yupo kwenye show ndani ya wasanii 60. Tutaenda kujua ni kitu gani hasa ambacho kimemfanya mpaka amekuwa kwenye list. Ni aje bro?
Eh bwana, poa poa sana.
Lakini tumeona sio mtu unaye benki sana, lakini leo tumeona una watu zaidi ya 13 nyuma yako.
Ya, hii ni crew yangu, hawa wanangu. Kama ushasikia Wabeshi ndo hao Wabeshi, leo nimekuja nao, nimekuja kutambulisha vipaji kwa sababu leo ni siku ya vipaji. Kwa hiyo nimeamua nije pia kutambulisha vipaji vipya Wabeshi ambao tayari nimeshafanya nao tracks. Kama ushakufuatilia kwenye YouTube channel yetu, YouTube channel yangu utakuta ngoma yao Wabeshi Sukuma Wiki na hata TV station nyingine wanacheza.
Feruzi ni msanii ambaye ashapewa gari na hajapewa thamani yote mpaka saizi, inakuwaje?
Mimi mwenyewe nashangaa, labda nikuulize wewe nini?
Kwa sababu wewe ndio ulipewa gari, ukiniuliza mimi sijapewa gari mkuu.
Sasa unavyosema samani mimi sielewi samani labda.
Nazungumzia kuwekwa even hata picha yako makumbusho, yani kupewa thamani na serikali kwa sababu uliimba wimbo mkubwa na ulipewa zawadi ya gari.
Ya, ndo hivyo, ndo kutokana na nini yetu nchi yetu tunavyoweza kusema labda kwa sababu ukiangalia juzi kati niliongea nimefanya ngoma ya ukimwi, lakini ukiangalia hata kupata ubalozi wa ukimwi siwezi, sijapewa. Inafika siku ya ukimwi duniani watu wana perform nyimbo zingine ambazo zinahusiana na ukimwi. Feruzi sipewi show, nyimbo zangu zinapigwa kwenye show. Kwa hiyo ndo hivyo vitu vinaenda segemnege.
Tulikuwa tunategemea Feruzi angepewa hata ubalozi wa kondom, hilo unalionaje?
Vyovyote vile, imradi mimi nipate ubalozi kuweza kuisii jamii na kuitoa kwenye kiza kwenye mwanga, kwa sababu ndo kazi yangu, umeona bwana. So mimi nipo tayari, naweza kusema.
Feruzi, mwaka huu tumeona umetoa nyimbo na video, nyimbo zimekuwa na video. Utofauti ya miaka iliyopita ulikuwa utoi video. Vipi kuhusu wewe connection yako na Kilonzo? Anakufanyia bure au kuna kiwango cha hela ambacho anampa?
Kilonzo ni mdogo wangu, Kilonzo nishafanya naye kazi nyingi, lakini naweza kusema kwamba kazi zetu huwa namlipa. Of course lazima nimlipe sababu ile ni kazi. Umeona eh? Ila huwa namlipa, na vile vile kwa upande mmoja au mwingine Kilonzo ameshakuwa kama family kwa sababu pale Imagination Sound kwa Mocco Genius tupo kama familia, tunafanya kitu kuanzia from the scratch, tunashauriana na Kilonzo akiwepo. Kwa hiyo kunakuwa kuna mazingira magumu kwenye videos, ndio maana mwisho wa siku inakuwa hata sio kuwaza sana tunamlipa vipi Kilonzo nini, tunaangalia tu jinsi gani ya kupata equipments nini, kazi iende na kuweza kumpa chochote kitu, kwa sababu yeye pia amekuwa ametoa jasho lake pale.
Nyuma kidogo katika ngoma yako ile ya Starehe, ya uliandika ngoma ambayo inaishi kwa muda mrefu sana na ngoma nzuri sana, uchoki kuisikiliza muda wowote ule. Mimi nataka kufahamu ilikuchukua muda gani wakati unaiandika ile ngoma na ulikuwa na vibe gani au wazo lilitokea wapi?
Yeah, Starehe from the scratch naweza kusema kwamba ni idea ya ambayo ilikuja tu kwa sababu naona mazingira, ukimwi ni ugonjwa ambao una maafa makubwa, ulikuwa una maafa na mpaka sasa hivi bado unaendelea kuwa na maafa. Imetokea corona, lakini corona mwisho wa siku da Tanzania hakuna, lakini ukimwi bado upo. Umeona? Kwa hiyo nikaona kitu, kwa nini mimi kama msanii nisikifanyie kazi, nisiokoe jamii yangu, kama nilivyosema mwanzo kwamba kazi yangu mimi kuitoa jamii kwenye giza na kuleta kwenye mwanga. Kwa hiyo nikaona wacha niwafikishie ujumbe, kwa sababu naweza kufanya hichi kitu. Kama nimesha kuimba wimbo kama Kamanda, nikaimba wimbo kama Barua, umeona, nikaimba wimbo kama Bosi, zote ni storyteller na vitu ambavyo watu wanavielewa. Kwa hiyo nisi waelimishe jamii yangu. Kwa hiyo nikaamua kuandika wimbo huo wa Starehe, lakini it take time, ilichukua kama almost kama mwaka mmoja na nusu kuandika ule wimbo.
Feruzi amekuwa amefanya collab na msanii, nazungumzia Professor Jay na wimbo wa Starehe. Vipi, una mpango mwingine wa kufanya naye collab?
Yeah, yote inawezekana kwa sababu Professor Jay yupo na mimi nipo, vitu vyote vinaweza kufanyika. So plan hizo zipo nafikiria, lakini najua kama sasa hivi, kama unavyojua sasa hivi mwenzangu kidogo alikuwa katika mazingira ya siasa nini, mheshimiwa, kwa hiyo kidogo akawa yupo busy busy zaidi, lakini plan kama hizo zipo.
Muziki unabadilika lakini Feruzi ni yule yule.
Yeah, Feruzi yule yule na ataendelea kuwa yule yule kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu na kwa nipo vizuri bado kiafya kama unavyoniona. Nakutana na changamoto nyingi, nakutana na vyama vingi, maneno mengi, so lakini bado I'm still strong.
Mziki unabadilika sana, kwa nini usiweze kuendana na kizazi ambacho upo nacho? Nazungumzia wabeshi ambao upo nao sasa hizi. Kwa nini msifanye mziki kama wa South Africa ama wa Western, kwa sababu ndo mziki ambao unauza sana sokoni?
Sisi tunafanya multipurpose, usishangae hata wabeshi wakitoa ngoma kama unaosema kama wewe kama hivyo kama ya Kisauzi, kwa sababu tunapiga traps music. Umeona wadogo zangu wanapiga trap music ambao ndo muziki ambao upo trend sasa hivi, ndo muziki wa vijana unaofanyika. Kwa hiyo tuna switch kwa kila style, tunaweza tukaja kutoka toka kwa style yoyote, kwa sababu sisi ni wanamuziki. Umeona bwana, tunafanya muziki wa aina yoyote, tunachoangalia biashara iko wapi na washabiki wanataka nini, tunapeleka chochote tunachokitaka.
Mara kwanza unatafutwa na Mheshimiwa Rais mpaka anakupa ile zawadi ya gari. Kwanza uliipokea vipi na ulijisikiaje na mpaka kupata mwaliko kwa Mheshimiwa Rais kuweza kupewa zawadi ile ya gari?
Of course hata wewe bwana mwandishi ukisikia taarifa kama hiyo lazima ushtuke, lazima ufurahi. Kwa hiyo nilipata shock na nilifurahi kwa kifupi. Yeah, nimefurahi, nilifurahi sana, lakini vitu kama hivyo sitaki kuviongea deep zaidi, vilikuwa vipi vipi kawaje, lakini hivyo yani.
Baada ya kusema unatamani kupewa ubalozi hata wa ukimwi katika matamasha mbalimbali ama siku ya ukimwi duniani, na wewe uweze kupewa thamani yako kwa sababu nyimbo yako inakuwa ikitumika mara kadhaa. Baada ya hayo kusema, baada ya kuzungumza maneno hayo, kuna mrejesho wote ulitokea kutoka serikalini?
Yeah, niliona kuna kwenye page ya Big Chawa niliona Dr. Warren alijibu kwamba ali comment kwamba anatafuta mimi, anatafuta mawasiliano yangu ambaye yeye ni mkurugenzi wa UN na kwenye masuala ya HIV. So nikawa nasubiria, nilitegemea, so you never know, maybe siku yote kinaweza kikatokea chochote.
Ulikuwa mchongo mkubwa sana ule. Kulikuwa na wasanii wote wakubwa ambao walitamani kufanya remix.
Ya wasanii wengi walikuwa wanatamani kufanya remix, wengine walikuwa na force kufanya remix kwa lazima. Unaona kuna msanii hadi wa Uganda alifanya remix bila kuongea na mimi na akapiga hela nyingi, unaona bwana, lakini ndo kama hivyo, nchi yetu kidogo tulikuwa tupo nyuma kwenye masuala ya kimiliki, lakini hivyo yani watu wasanii wanapiga hela kupitia mziki ule kwa staili nyingi, umeona bwana. Wengi wasanii wa nje ya nchi wameshairudia ile nyimbo, Tanzania huko haijahiti.
Wasanii gani wakubwa ambao walitamani kuifanyia remix wa Bongo hapa?
Siwezi kusema, siwezi kuweka transparent wasanii gani, unajua, lakini kuna wasanii ambao wengine inaonekana kabisa walifanya remix ile nyimbo ambao ni hadi wa nje ya nchi kabisa, umeona. Na hata ukiangalia wimbo kama ya ile Professor Jay nikusaidiaje, nifanya chorus Chameleone akaja akafanya remix, lakini ni mtu ambaye alikuwa anahitaji kufanya vitu kama hivyo, umeona eh? Yeah.
Kabla hujaanza kuongea na wabeshi, Feruzi amekuja na gari. Ni kiasi gani hiyo gari umeinunua na hiyo hela umeipata wapi? Wakati mziki hatujaona kama unakulipa kupitia hizi media platform.
Ndo hivyo mimi kama hivyo unavyojua na biashara zangu nyingi na mitikasi mengi, kwa hiyo yani mziki ni part of my life, nafanya kwa sababu ya hobby, unajua hobby yangu, lakini na mambo yangu mengine na biashara zangu, na vile vile ukiachana na hivyo bado mziki unaendelea kunipa pesa kwa njia moja au nyingine, kama hivyo unavyoona nipo kwenye matamasha, naitwa shows tofauti tofauti, kwenye mainstream bado nalipwa, YouTube ni channel, mziki wangu bado unanunuliwa. Kwa hiyo hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, watambulishi wabeshi, tupige nao story mmoja mmoja kwa huu muda ambao tupo nao.
Yeah, mimi nachoweza siwezi kuongea mengi, wabeshi ndo hawa. Kwa hiyo wenyewe unaweza kaongea mengi zaidi, wakajitambulisha zaidi.
Tunaanza na dada hapa. Unaitwa nani dada?
Naitwa Ree.
Na kwenye wabeshi wewe unafanya kitu gani hasa?
Na rap.
Una rap. Unaweza ukatuonyesha kidogo ili tujue?
Of course. Okay. Niggas can't sleep on a hate town kichizi, shooter snitching, najifungia just to get away. To do my bands, staki guys, staki verse, ina muda wa my pants, ni cash na waitress. There.
Anyway, pia nyuma tunaona upo brother. Unaitwa nani mzee?
Yo, mimi naitwa Salala.
Salala. Salala, unafanya nini kwenye wabeshi?
Mimi na rap, mimi ni msanii.
Wabeshi na watu wengi sana, na kuna mbele na rap na pia una rap. Unaweza ukatuonyesha utofauti wako wewe na dada?
Ya, hamna shaka. Hop, hip, hop, checking na rap, checking level sharp, checking kwa WhatsApp, nap kwa snap, tupo kwenye map, checking na rap, chap chap, watucheze left, tunawindwa na macops, papa papa pap, na red cap tupo hap, tupo top, tunatoa tip, tupo kwenye peak, tupo deep, no gap, wakali wa trap. Yo.
Ni msanii gani wa trap bongo ambaye unamappreciate na unahisi unaweza kusimama naye kwenye battle?
Chinbizi.
Chinbizi Fresh. Hapo pembeni tumeona hapo brother, unaitwa nani?
Bwana Vagabond TZ.
Na tuambie kwenye wabeshi unafanya kitu gani hasa?
Bwana, si unaona wabeshi walivyong'aa? Wameng'aa. Mimi ndo nasimamia kila kitu, pia nasimamia mambo madogo madogo, ni kiongozi wa wabeshi.
Wewe ndio meneja wao.
Ya, ukiacha meneja, baadhi ya wasanii Pia ni kiongozi.
Lakini pia unajua meneja lazima awe na mpunga. Vipi kuhusu wewe?
Mpunga tunatafuta na pia tutaupata humu ndani ya mziki kwa sisi tulivyojiwekea.
Fresh, tupo na brother hapo, unaitwa nani?
Ah, yo, you can call me Fanu Banks, Fanu Banga la TZ.
Wabeshi ni nini kwani?
Wabeshi maana yake wabeshi, sisi ni watu wabeshi katika music.
Wabeshi inasemekana ni maana yake ni watu wapigaji pigaji.
Hapana, kwamba wachezeshaji?
Yeah.
Hapana, wabeshi ni wabishi, maana yake ni wabishi.
Watoto wa Sinza tunaelewa kwamba wabeshi ni watu fulani wa kupiga piga.
Hapana, sio hivyo.
Fresh, unafanya nini kwenye wabeshi?
Mimi ni mwanamuziki.
Sawa, najua ni mwanamuziki. Unafanya unaimba kitu gani na
Mimi nafanya hip hop, pia nafanya kama bongo flavor mixture.
Sawa, unaweza ukatuonyesha ladha kidogo?
Oh, okay, sawa. The harder they move, the harder they go. Na pepo the mood nataka follow na bado na wacha napita jidai natanga na twist napita na I. Love that.
Yeah, fresh fresh. Pembeni tuna mwana ambaye pia yupo kwenye Wabeshi. Tuambie, tunaona umeshine mzee.
Ah, shukrani sana. Naitwa Fabo Black.
Unaitwa?
Fabo Black, Fabo Black.
Fabo Black. Unafanya kitu gani hasa kwenye Wabeshi?
Yeah, mimi ni msanii wa kizazi kipya cha hip hop, mimi ni rapper of course.
Unaweza kutuonyesha kidogo?
Yeah, I don't know a nigga like myself. Wabesh kwenye bega, yeah, we move so safe. Many gangster, atoka yule big nini smash, I got no time to evils, I got Jesus Christ. Najua nina wengi to my enemy, size kubwa omi kiukweli they can't fit me. Kama Papa John's kinachofuata mazishi, bado wapo roko kwa swaga zao za Gucci.